Katika upande wa giza. Kwa hiyo somo langu, muujiza upatikana kwa gharama katika ulimwengu wa roho, uwe wa shetani ama uwe wa Mungu. Ili umiliki, ili upate unachokihitaji, kuna gharama ya kulipa ili historia ya maisha yako iweze kubadilika. Amina. Unaona mfano, nitolee mfano huu watumishi wa Mungu, sawa eh? Sisi Wakristo tumekuwa watu wa kusukumwa, watu wa kulazimishwa kufanya mambo ya baraka zetu. Mfano Waislamu, ndugu zetu Waislamu, amina. Kwa nini Waislamu wanafanikiwa katika Uislamu wao? Amina. Utasikia kanisa wanachanga kulipia eneo la kanisa, sawa? Utasikia kanisa linachanga kujenga kanisa, kanisa linachanga kununua uwanja wa kanisa, ila Muislamu mmoja anatoa uwanja msikiti ujengwe. Ama haleluya, Waislamu watatu, Waislamu wanne, Waislamu watano wanajenga msikiti. Amina. Ila Wakristo watahitaji waweke harambee, waalike sijui nani, waalike. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali jepesi. Ulishawahi kusikia wapi rais ameenda kutoa mchango msikiti ujengwe? Wapi? Lakini utasikia waziri mkuu ni mgeni rasmi kwenye kanisa fulani, kwenye harambee ya kujenga kanisa. Rais Mheshimiwa Ruto ametembelea kanisa la AIC, kanisa la Katoliki, kanisa la Deliverance. Ni nini? Kwenda kuchangia ujenzi wa kanisa, ununuzi wa vyombo vya kanisa. Haleluya, haleluya. Kwa nini Waislamu wanafanikiwa katika anga lao? Wanafanikiwa katika anga lao kwa sababu wamemaanisha katika kumtumikia Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo hapa tukitangaza mfungo, mchungaji, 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 mchungaji. Shida si za mchungaji, shida ni za kwake. Mzigo alionao ni wa kwake, mikosi alionayo ni ya kwake. Mchungaji siwezi kufunga, mchungaji na ulcers, mchungaji na vidonda vya tumbo, bado ana shida kede kede. Amina, haleluya. Sikiliza mtumishi wa Mungu, mimi nikwambia haya maneno. Mchungaji anatumiwa na Mungu kukupa direction ya baraka zako. Amina. Ukikataa kupita ulipoelekezwa na Mungu, umejichenga na muujiza wako. Hautasikia siku hata moja Mungu ametoka mbinguni anakwambia fanya hivi mwanangu, hautasikia. Amina, haleluya. Sasa naomba nikufundishe vitu, alafu leo utapona kwa jina la Yesu. Ninajua uko hapo unahitaji muujiza. Kwa hiyo leo nisikilize kwa makini, alafu kutane na muujiza wako. Narudia tena, wewe ambao uko hapa umekuja kutaka muujiza, na hichi ni kisima cha miujiza, na hapa ni madhabahu ya miujiza. Nisikilize kwa makini, leo utaondoka na muujiza wako. Amina. Naomba sikiliza. Namba moja, muujiza unatengenezwa, haupatikani hewani. Elewa. Namba moja, muujiza unatengenezwa, haupatikani hewani. Muujiza si kama karanga utagaiwa, binti yangu hapo utapewa, mama utapewa, baba utapewa. Muujiza unatengenezwa. Amina. Mungu mwenyewe kabla hajaleta ufalme wake katika dunia. Amina. Manake leo hii kuna ufalme wa Mungu katika nchi. Upo ufalme wa Mungu. Naona Leo hii pepo akikemewa anatoka, kiwete anatembea, kipofu anaona, viziwi wanasikia, ishara na miujiza zinatendeka kwa sababu ipo gharama ambayo Mungu aliilipa kwanza, ikawa connected, ufalme wa mbinguni ukashuka chini. Muujiza unatembea kwa sababu nyuma kuna gharama. Amina. Ni Mkristo peke yake asiyetaka kulipa gharama, ila anahitaji kupokea. Yohana, kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Yohana, hebu tuangalie Yohana sura 3:16. Yohana sura 3 mstari wake wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima, awe na uzima. Uzima wa milele haujatokea from nowhere. Muujiza wa uzima wa milele haujachipuka tu kama uyoga. Muujiza wa uzima wa milele una gharama ya mtu kufa msalabani. Muujiza wa uzima wa milele una gharama ya mtu aliyepigiwa misumari ya nchi sita, mkono wa kushoto, mkono wa kulia na miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Huo muujiza wa milele unausoma rahisi tu, rahisi rahisi, una gharama ndani yake. Muujiza wa uzima wa milele una mkuki ubavuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani yake muujiza unaosikia, muujiza wa uzima wa milele, ndani yake una taji ya miba, yani crown ya miba, kofia ya miba. Sio tu umesema uzima wa milele, Bwana ametupa uzima wa milele, mbingu imetupa uzima wa milele. Ipo gharama ya kuumiliki uzima wa milele. Naongea na mtu hapa. Hebu mtikise uliyekaa naye, mwambie muujiza unatengenezwa ndugu. Muujiza unatengenezwa. Muujiza haupewi kama karanga. Hatujaisi kama mikate ya boflo unapewa tu. Wewe silesi 2, wewe silesi 3, wewe silesi 4. Muujiza unapambaniwa. Muujiza unang'ang'aniwa. Yakobo akamwambia nani? Malaika, my friend, leo mimi sikuachi, ama zako ama zangu, yaani sikuachi, niende mbele niende nyuma, mbingu isimame mbingu itembee, mawingu yagande mawingu yaende, mimi sikuachi mpaka unibariki. Amina, haleluya. Unaambiwa zilipigwa ngumi, amina, usiku kucha, panakaribia kupambazuka, malaika anamwambia Yakobo, hebu niache, niache Bwana, niache, niache, panakucha, watu wataniona. Baba sikuachi, Baba sikuachi, nakwambia, yaani sikuachi, nivunje mguu, nivunje mkono, nivunje shingo, nivunje yani chochote, yaani mimi sikuachi. What I want, bless me today. Amina. Njoo kanisani, mchungaji, lele maombi kila siku, lele. Sio kama hapa. Just wait, you will see. Wenyeji hawaonekani, wageni ndio wamejaa. Tulia tu. Wewe endelea kula bata. Yaani sikiliza, kitu usichokijua, uje kanisani, usije kanisani, sitapungukiwa, sitalala njaa. Kwa sababu siri sadaka yako. Sadaka yako ndio inanunua betri. Sadaka yako ndio hiyo inanunua vifaa vya kazi ya Mungu. Haleluya. Yaani mimi kitu sichokijua, nimetumwa na Bwana kwa ajili ya kuvusha watu, si kwa ajili ya sadaka yako. Unaelewa? Ninaweza kusema kuanzia kesho sitoe hata shilingi na kanisa likaenda. Amina. Sio na mtumishi wa Mungu. Wenyeji wote hawapo. Wote wamelala kisa mfungo. Ya, mpaka ninashangaa, what kind of you people? Wewe ni mtu aina gani? Yaani ukishikwa mambo amekaa hapa, pastor, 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 pastor. Nikisema mtumishi wa Mungu, njoo mtafute Bwana. Pastor, mbona haji kututembelea? Mbona pastor haji kutuona? Lelele, lelele. Yaani haoni makalio yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani nataka mimi niwe na kibarua kukutembelea kila siku kwako. Mimi natembelewa nani? Natembelewa nani? Tuze, natembelewa na nani mimi? Au malaika Mikaeli? Bwana asifiwe. Sina kibarua. Nimeshakuonesha njia mwanangu. This is your way. Pambana, Mungu yuko hapa Kenya. Haleluya. Yaani nashangaa siwaoni wenyeji. I don't know why. Amina, amina. Hawapo. Wamelala, wanakula, wanajua tu ni aibu kwa sababu wameshinda wanakula. Na ukienda na pastor amesema msirudi, mwende huko huko. I swear. Ninasema kabisa. Mgeni mwenyeji ambaye hajaja leo, kasemeni pastor amesema nenda huko huko usirudi kanisani. I say again, don't back again here. Yaani mtu ambaye ni mwenyeji leo amekosa ibada ya leo, mwambie pastor amesema usikanyage kanisani. Kama ni msikitini, nenda msikitini. Kama ni Catholic, nenda Catholic. Kama kwa mganga, nenda ukatoe sadaka kwa mganga na ukaoge makaburini, na kiukamata hapo unafia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, watoto mpeleke habari, watu wazima mlioko hapa pelekeni habari. Pastor amesema hivi, wewe ni mwenyeji na ujaja leo ibada ya leo, leo umekosa ibada ya leo, uende mzima mzima. Mungu ataleta watu kutoka Nairobi, Mungu ataleta watu kutoka Machakos, Mungu ataleta watu kutoka nje ya nchi, Mungu ataleta watu kutoka Mombasa town, Mungu ataleta watu kutoka Kilifi County, Mungu ataleta watu kutoka mbali. Kama watu wa hapa wa Kwajeki hawataisadiki imani hii, hawatasadiki kanisa hili, hawatasadiki Mungu niliyembeba, Mungu ataleta wazungu mahali hapa na watafanya huduma ya Bwana hapa na watamuona Bwana hapa. Wengine watainuka hapa, wengine watajenga majumba hapa, wengine wataolewa hapa, wengine watafunga ndoa hapa, wengine watapata makampuni hapa. Wale ambao wanaona sina maana watakula kwa macho. Nasema mtumishi wa Mungu, nimetoka mbali sana. Tanzania ni mbali na Kenya ni mbali. Ni msiko hapa kupiga gonjera. I'm not after money. I don't need your money. I don't need your money. Ninahitaji wewe ambaye ulio shimoni utoke shimoni uende kwenye hatima yako. Uliyepoteza ndoa, Bwana ana ahadi na wewe, ndoa iliyopotea irudi tena. Uliyepoteza watoto, Bwana na mipango na wewe, watoto wako warudi kundini. Bwana na mipango na mtu mahali hapa. Naongea na watu wa Kwajeki, naongea na wamama, naongea na watoto, naongea na vijana uliyepoteza tumaini. Nasema Bwana ana mipango na wewe. Liko neno la Bwana linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema, na waliotekwa magerezani uhuru wao, na waliosumbuka na magonjwa na kuonewa na laana za ukoo. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. Kila pingu zikatike, kila minyororo ivunjike, kila laana zikuachie, kila mikosi ikuachie kwa jina la Yesu. Siangalii sura ya mtu, siangalii sura ya mtu, siangalii mwanadamu. Mungu amenituma si kwa ajili ya kuogopa sura ya mtu. Kama hutaki kubeba Mungu niliye naye, ninayemtumikia wa kweli, tafuta pa kwenda. Tafuta pa kwenda. Tafuta pa kwenda kabisa. Ifike mahali Joshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, lakini nyinyi wana wa Israeli wenye shingo ngumu, chagueni mtakayemtumikia. Kama ni bahari, mtumikieni bahari, lakini mimi, mke wangu, watoto wangu, tutamtumikia Bwana. Hata watu wakikukataa, wewe mtumikie Bwana. Hata watu wasipokuelewa leo, wewe mtumikie Bwana. Hata watu wakikuacha, wewe mtumikie Bwana. Hata ndugu akikuacha, wewe mtumikie Bwana. Hata familia ikikutenga, wewe Ni watu aina gani ambao wako mahali hapa? What kind of you? Wewe ni mtu aina gani, mtumishi wa Mungu? Haleluya. Kama unataka Pastor George twende Kongowea tununue pipa hapa, tujaze mafuta na maji ya upako, tuwe tunawavua nguo tunawaogesha. Mnataka hivyo? Mnataka hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnataka tuanze kuuza fagio za upako hivyo? Mnataka tuanze kuuza nimeangalia mtandaoni, nimesikia kuna mtu anauza nini? Anauza nini ya upako inaitwa? Tambi za upako. Tambi za upako. Haleluya. Tambi Kenya naita ni hizo za tambi. Zile kama za Wachina zile unalia vijiti. Za upako. Amina. Na kanisa lina watu ndi. Watu ndi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Viberiti vya upako. Amina, amina. Vitambaa vya upako. Mafuta ya upako. Haleluya. Kalenda za upako. Ndio unataka shortcut hiyo. Amina. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yapokee maarifa, yatakusaidia kushinda adui wa maisha yako. Yaani ni aibu. Hebu angalia, wageni wamejaa, wenyeji hakuna, na mimi najua waya wapo, wameshinda wanakula wiki nzima. Trust me. Trust me, I know them. Hawapo ila nawajua mioyo yao. Hawapo kwa sababu wameshinda wanakula wiki nzima. Amina, amina. Haleluya. Na naomba ujumbe wangu ufike. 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 Sema tena, mchungaji amesema, don't back again here. Msirudi tena. Hata watu wazima wasipokuja, watoto hao hawataacha. Na hawa Mungu atawatengeneza, kitakuja kuwa kikosi kikali cha vita anga la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hivyo viti virudishwe hapa. Havijaombewa, weka hivyo viti. Watu wazima, watoto wanaweza wakashikana, wanaweka viti, weka hapa. Reka tusite barakata. Naomba watumishi wa Mungu mnielewe sana. Mnielewe. Nina maana kubwa sana. Nimegundua Wakenya hawana yaani Wakenya wengi wanapenda injili za utapeli. Wanapenda injili za utapeli na za uongo. Yaani hawataki kung'ang'ana kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka shortcut. Yaani hutaki kung'ang'ana kumuomba Mungu kwa juhudi. Unataka shortcut, shortcut, shortcut. There is no shortcut in spiritually. There is no shortcut. Yaani kwa mganga shortcut utapata, lakini kwa Mungu there is no shortcut. Na kwa Mungu hakuna kichaka. Hata kama ukiingia na makorokoro yako hautakaa, utakimbia. Yaani mahali kwenye Mungu wa kweli umeingia una makorokoro, hakuna kichaka. There is no bush. There is no bush. Yaani kwa Mungu hakuna kichaka. Ukiingia na makorokoro yako ni mawili, uache ama utoroke. Amen. Na mimi hapa sikufichi my friend, ni nyekundu nakwambia this is red. Ni blue nakwambia hii ni blue. Sina ile injili ya kwamba jamani tupendane tukumbatiane, jamani twende hivyo hivyo. Hiyo kitu sina hiyo neema. Mimi ni kupasua pasua. Mahali pa kuvunja na vunja. Mahali pa kubomoa na bomoa. Namshukuru Mungu aliniondolea ule moyo wa aibu, ule moyo wa kuogopa sura ya mtu. Mimi napita na wewe. Yaani ukishakuwa tu ni adui wa kuzuia kazi ya Bwana, lazima nikunyanyue nikutupe kushoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si nawaambia kama hapa pakuwezi, tafuta pa kwenda. Tafuta, tafuta. Mimi sio mchungaji nikukumbatie, ni mzinzi nikukumbatie. Una wanawake sijui watatu, wanne, watano, ndoa za watu sita, ndio mzee wa kanisa. Na kulipua chapu sana, chapu. Yaani mzee wa kanisa na wake wanne na yuko madhabahuni na kufyatua mapema. Amen. Haleluya. Samaki mmoja akioza Usipomuondoa wote wanaweza. Imagine wale wakawaza, oya, hii ngoma ya mashua kuzama iko kwa Mheshimiwa Yona. Sasa hebu naomba tufanye plani B. Plani A tumebeba samaki aliyooza Yona. Tumfanyaje Yona samaki aliyooza? Kamata Yona, tupa baharini. Haleluya. Haleluya. Wewe uelewi. Uelewi mimi nilivyo. Kanisa la kwanza naanzisha Kenya, Eldoret. Kanisa la kwanza naanzisha Kenya, Eldoret. Hapo sina mke wangu huyu, niko peke yangu naanzisha kanisa. Nimepewa msaada na mtu viti 10. Na kanisa la kwanza limeanzia kwenye saluni, kuna kioo mpaka hapo. Yaani unapiga makofi ukiangalia kwenye kioo. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana. Unakiona mwenyewe ni kioo kipo cha saluni. Na ninaanza kanisa, mchungaji mwenyewe, mwimba sifa mwenyewe, mtoa sadaka mwenyewe, mhesabu sadaka mwenyewe. Nimekaa na viti 10. Haleluya viti, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nahubiria viti. Amina. Kanisa la kwanza Kenya naanza Eldoret. Viti 10 nimepewa. Ninahubiria viti. Halafu ninatoa sadaka mwenyewe, baadaye nahesabu sadaka, naweka pembeni. Amina. Sijaelewa mtumishi wa Mungu. Sembuse hapa. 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 Amen. Yaani hutaki kuyafuata ninayokuelekeza, baki na mzigo wako, tusisumbuane, tusichoshane, na usinipigie simu kama unajua huwezi kufuata sheria ya rohoni, usinisumbue kwenye simu. Please, I beg you. Na waambie mashosti zako, yule mchungaji amesema hautaki kufunga, hautaki kuja maombi, unataka tu muujiza. I receive, I receive, pokea gari, I receive, pokea fedha, I receive, pokea ndoa, I receive, pokea kiwanja, I receive. From where? From where? You receive from where? Hallelujah. Ni nani mwenda wazimu kichaa aliye ametoroka na mabegi yake ameacha nyumba haina mtu, wewe ukaipokee? Wapi? Ni kichaa gani aliyeacha kiwanja chake na title deed zake, wewe ukaipokee tu? Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Kabla hujamiliki, pambana. Kama unataka kuwa governor, you must fight. Unataka ndoa, you must fight. Unataka biashara, you must fight. Unapambana vipi? Kwa kufunga na kuomba. Binti yangu, unataka sabuni nzuri, kumemilikiwa. Sasa hivi unataka uende ukafungue saluni Mtwapa Town. Kwani wewe ni wa kwanza kuweka saluni Mtwapa Town? Kuna magwiji wako pale, na unapoweka ile saluni yako, kuna mwingine na mganga wake hapo ameshamiliki, wateja wote amewakamata kwa wewe tu. Umetoka kuna ugali wako, umekula ugali mkubwa, unaweka tu saluni. Amina. Kumbe unaweka kwenye ngome za watu wana makorokoro yao. Unashangaa kuna mtu ameweka saluni siku ya pili, siku ya tatu kafunga, hata nitafute eneo lingine. Unaenda kuweka mahali kwingine, ulipoweka ni mke wa mganga ameweka saluni. Mke wa mganga anakwenda kushtaki, mume wangu, kuna mtu amekuja na madraya, ana manini, kila kitu ya saluni. Yaani ananipa challenge sana. Ana mpaka zile za kucha, ana mawigi humo ndani. Oh, kazi ndogo mke wangu. Don't cry. Don't cry sweetheart, don't cry. Nitamrekebisha huyo. Pambana. Shida sio kuhama maeneo, shida sio kukimbia. Pambana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mchungaji, unajua sasa mimi bwana mchungaji ninavyoona, hebu nipe anointing oil nijipake mwili mzima mpaka kwenye nywele mpaka kwenye nyusi, nipe anointing oil. Nitakupa. Lakini jambo silolijua, you kill yourself. Unajiua kiroho. Amina, amina.
Kuna vita utakutana nayo, anointing oil haitafanya kazi. Unahitaji usimame, ufanyaje? Upigane. Hebu sema pigana. Sema pigana. Ujumbe wangu naomba ufike kwa wenyeji. Sawa? Mmenielewa vizuri? Nisione ibada katikati, ibada inayokuja. Mtu aliyekosa ibada leo ni mwenyeji, labda awe mgeni, ni mwenyeji ameshindwa kukanyaga hapo leo, asije. Asije. Amina. Na tuone kama hivi vitu vitakosa watu. Mwambie kwa mchungaji amesema asubiri tu muda wa ibada, anachungulia pale anarudi, anachungulia anarudi, aone kwamba hili kanisa linaenda kama ni kwa akili zake na ubongo wake. Asije, asije kabisa. Tena ule asije, sema asije. Kwa herufi kubwa sema asije. Mambo matatu ambayo ni nguzo ya muujiza. Andika mambo matatu. Unataka muujiza leo, yani sikilize kwa makini. Muujiza wako uko hapa. Mambo matatu ambayo ni nguzo ya muujiza. Mambo matatu ambayo ni nguzo ya muujiza. Namba moja, uaminifu. Namba moja, uaminifu. Nguzo ya muujiza. Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, unatengeneza baraka zako zikufuate bila kung'ang'ana. Narudia tena. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, uaminifu, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, baraka hazitatafutwa kwa tochi. Unaona kuna watu leo hii mnatupa kazi kuwaombea sana sana, tung'ang'ane mifungo mifungo, wewe si mwaminifu. Na jambo silolijua, Mungu ni Mungu anayetunza maagano. Kuna mtu tunang'ang'ana, jamani, ubarikiwe, ndoa ibarikiwe, biashara ibarikiwe, sio mwaminifu kwa Mungu. Ni rahisi sana hapa nikisema, itakuwa ni ngumu sana sasa hivi niseme hivi, haya kanisa zima tusimame, tuna search mtu hadi mtu, sema pastor, tumefikia huko, tumefikia huko, tunasachiana mfukoni, kibeti, tunapigana tero, pastor kweli. Lakini huyu anayesema hivyo ana 50,000 mfukoni, ana laki kwenye mpesa yake, sawa eh? Lakini sadaka ametoa 20 bob. Umeelewa eh? Lakini sasa tukisema kwamba tusachiane hapa ni ugomvi mkubwa, ni ugomvi mkubwa. Lakini tunatumia akili ya busara. Jamani, nimepokea message. Nimepokea message kutoka kituo cha polisi. Kuna mtu hapa inasemekana ana bomu. Ana bomu, kabeba bomu. Kwa hiyo watu tusimame mikono juu tusachi. Hey, pastor, pastor. Utaweka mikono juu. Utaruhusu kusachiwe. Umesikia kuna mtu kabeba bomu. Hauta doubt. Ndio utashangaa, mpendwa. Kumbe una ngiri sita mfukoni. Sadaka umetoa 20. Mpendwa, kumbe una 10,000. Sadaka umetoa 5 5 2. Amina.